Siku ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2018, uongozi usiojulikana wa wamiliki na madereva bajaji Tunduma uliandaa kikao kisichokuwa rasmi wakidai wanataka kujadili haki zao wakiwa barabarani. Haikuwa siku nzuri kwao, kwani polisi wakiongozwa na kaimu OCD wilaya ya Momba ndugu Hussein Gawile walivamia kikao hicho na kuwaweka chini ya ulinzi madereva hao wa bajaji, huku viongozi wanaodaiwa kuitisha mkutano huo wakitimua mbio. Ukawa ni wasaa muhimu kwa viongozi hao wa polisi kuongea na madereva bajaji hao wakiwekeza kufuata sheria wanapokuwa wakiandaa vikao au mikutano.
Mkisha kutana eneo hilo na karatasi mnayo, mnafanya kikao toka hati mngeanza saa 1 asubuhi mpaka kesho, mnaruhusiwa. Hata mkiamua mkifanye kwa nusu saa, mnaruhusiwa. Mmenielewa jamani? Lakini mfate utaratibu, wajue ajenda zinazoenda kuongelewa ni kutafuta viongozi, tukae tuelewane. Mnaruhusiwa, mnaitana wote, hata kama mko watu 3,000 mnaenda mnakaa, mnajua eneo vizuri ni lipi la kukaa. Tutakaa nje kama hivi au tutatafuta ukumbi. Tumeelewana? Alafu pale mnaanza sasa hoja. Jamani, tunataka kiongozi wetu mwenyekiti awe fulani, tunataka tuwe na chama cha mtunza hazina awe fulani, tutachangia shilingi 200 kwa siku au tutachangia shilingi 500,000 kwa mwezi. Mnaelewa? Za nini? Inawezekana mmoja wetu akipata kupata ajali ambayo imesababisha amegongwa, sio kwa uzembe wake, imsaidie matibabu. Jamani, uongo kweli? Basi mambo mazuri tu ya kawaida. Alafu ajenda nyingine mnasema jamani, tunakamatwa sana barabarani, tutafanyeje tupate leseni? Si ndio? Zinakuwa ajenda zile za kuwaboresha ili wewe uweze kuwa na leseni ufanye kazi yako vizuri. Sawa jamani?
Haikuishia hapo, somo la usalama barabarani pia likachukua nafasi yake kwa madereva bajaji hao.
Mtu anapita, wewe subiri, angalia kushoto, kulia, kushoto, kulia, vuka. Unaelewa? Wengine waende ofisini kwake. Umeelewana? Wale viongozi tu. Sio mnaenda mnakusanyana kusibala ajabu. Hata mwenye nani wewe kutaka kumkamata mwenye ile pesa. Mimi kusanyika namna ndio kuleta maandamano ya ajabu ajabu. Nyinyi ndio viongozi wa bajaji. Nyinyi ndio viongozi. Ni madereva. Hao walikimbia, hao walikimbia. Haya sasa, kuanzia sasa hao ndio wataje.
Wakiongea baada ya semina hiyo, madereva bajaji wamekiri kuwa na makosa mengi pindi waendeshapo bajaji, huku wakiwashutumu vikali viongozi wanaoandaa mkutano huo.
Kiujumla hapa tulikuwa na kikao cha madereva bajaji, lakini kikao chenyewe hakikuwa rasmi kwa sababu katika uongozi ambao walikuwa wameufanya katika kuitisha hiki kikao inaonyesha ulikuwa ni batili.
Okay.
Ndio maana unavyoona viongozi wa serikali hapo wamefika, wakaja wakaleta usalama, na wale ambao walikuwa wamekuja hapa kwa magumashi kama mnavyoona wamekimbia.
Okay.
Lakini niseme kwamba kitu kikubwa, tunashukuru kwa sababu viongozi waliofika wametuelimisha jinsi ya kukaa na jinsi ya kuitisha uongozi, ili kama unaitisha kikao tuweze kufuata uongozi. Na tatizo ni kwamba viongozi ambao tunakuwa tunawachagua wanakuwa hawafanyi vizuri katika chama chetu cha madereva bajaji.
Okay.
Wengi wanakuja na kuanzisha michango, wanaanzisha michango, madereva bajaji wanachanga michango, wakishapata pesa wanaingia mitini.
Aha. Ah, haya nani?
Kitu cha kwanza, tulikuwa na uongozi ambao na awali ulikuwa ni uongozi wa Pako.
Mhm. Okay.
Tulipokuwa na uongozi wa Pako, tuliendeshwa mambo mazuri, na baadaye watu baadhi wakaona kwamba hayafai na wakateua uongozi mwingine ambao ndio ulikuwa uongozi wa Swira.
Mhm. Okay.
Na uongozi wa Swira mpaka sasa hatujauvunja.
Mhm. Okay.
Umeona? Ni bado tunahesabia ni chama dume ambacho kipo madarakani na ni viongozi pia wale.
Okay. Mhm.
Yule kiongozi alichokifanya baada ya mkusanyiko wa watu wengi kuwa na kero zao nyingi za usalama barabarani na mambo yanayofanyika barabarani. Umeona?
Mm.
Huku juu wakaweza kuchagua sio mwenyekiti wao na nini, wakakaa huko. Tatizo la leseni kwa changamoto zilipokuwa nyingi na sheria zilipokuja nyingi, kiukweli madereva wengi asilimia kubwa wamekata leseni, waliobaki ni wachache.
Mhm. Mhm. Okay.
Umeona? Ndio hivyo basi tulikuwa tunaomba kwa kuja hii serikali ilipokuja hapa na kutambua sisi upeo kwamba sisi tumetambulika kwamba hatuna uongozi wote, hata kidogo hatuna uongozi.
Mhm. Aha.
Pata tupeperushika, sielewi ni nani aliyoitisha. Umeona?
Yaani kwa ufupi tuseme tu kwa ujumla, kiufupi kuna chama, yani kuna kama kikundi wamejitenga wenyewe watu wameitisha kikao.
Kufika hapa ndo nakuta kuna kiongozi wa zamani. Umeona? Kuna kiongozi wa zamani na hao waliokaa mbele kule ndo walikuwa ndo wao viongozi wa mwaka ambao mimi wengine siwatambui. Kama yule pale ambaye polisi imemshikilia na kuondoka ni kama Ndio nilikuwa namuona, nilikuwa sielewi kama ni kiongozi. Tutawachagua hapa, mimi sidhani kama watakuwa ni wakakamavu. Cha kwanza mimi nadhani tumrudishe Pako madarakani. Ndio kitu ambacho nilikuwa naomba sana.
Okay. Okay.
Umeona? Wote madereva bajaji.
Nani?
Mimi nasema Pako yuko arudishe madarakani kwa sababu hata kama alikula hela alikuwa na msaada na madereva bajaji.
Sana.
Umeona? Hamna mtu ambaye alikuwa na msaada na madereva bajaji tangia tuanze bajaji mwaka 2009 mpaka leo. Msaada mkubwa ulikuwa ni Pako.
Kitu cha kwanza kabisa kabla mtu hajapewa leseni upate elimu. Mimi kabla sijapata leseni nipate elimu, nimesema nina vyeti kutoka elimu ya driving. Kwanza kabla hujapata leseni, leseni sasa hivi watu wanapata tu, unapata leseni tu kiaina aina tu, naweza nikasema. Upate kwanza elimu. OCD kama yupo hapa, kama yupo RTO na VECO, tumuombe tupate nafasi, fursa kuongea naye, tupate mafunzo na mkufunzi yoyote wa kutoka chuo chochote. Sisi
Mwenyekiti wa madereva bajaji mjini Tunduma alijitambulisha kwa jina la Swila amesema hahusiki na uandaaji wa mkutano huo, huku akilitaka jeshi la polisi kuwaadhibu vikali walioandaa mkutano huo. Hapa anatoa maoni kwa madereva na jeshi la polisi.
Nilipofika pale baada ya kuona sielewi, nimeitwa, nimeingia ndani ya ukumbi Legacy Vegas pale, nikajaribu kuwahoji vijana ambao nimewakuta pale ambao nilikuwa wanajitambulisha kama wao ni viongozi pia, lakini nikawaambia mkutano una kibali, yani una baraka za jeshi la polisi kwa maana ya usalama, ripoti hakuna. Kwa nikajaribu kuwahasahasa pale kwamba huu mkutano sio halali, na nimejaribu kuhoji ajenda yake ni nini. Ajenda wanaoizungumza pale kwa kweli haijaniingia sana, kwa sababu wanasema unyanyasaji wa tunanyanyasika na trafiki barabarani. Nilikuwa naomba kwamba kinachotusumbua hata vijana wanajisikia kama wananyanyasika ni kwa sababu hawajaenda mafunzo ya udereva, kwa hatuna elimu ya udereva. Na Tunduma kumekuwa na barabara nyingine mpya ya njia nne sawa na njia mbili, kwa watu wanashindwa kuitumia. Kwa namna hiyo wanahisi wanaposema upite kama dereva bajaji utembee mwendo wa spidi 30 kwa kuwa ni mjini, ama upite mkono wa kulia zaidi kati ya njia ile moja ili nyingine uache, madereva wanahisi kama kunyanyasika. Kimsingi mimi ushauri wangu, sina ushauri mwingine zaidi tu ya kwamba tuzingatie sheria, kwa sababu nchi bila kufuata sheria haiwezi kwenda. Kuna sheria, kuna miongozo na mambo mengine. Ndio hicho ninachokuwa nahakikisha na nasisitiza. Lakini ushauri wangu mkubwa ni kuiomba jeshi la polisi iitishe wakufunzi, kwa kuwa masomo ni magumu. Yani kutoka hapa mtu aende VETA kwenye vyuo vyetu kidogo ni gharama. Madereva hawa wanawake, wana watoto, wanasomesha namna gani? Kwa nilikuwa na iasa tu jeshi la polisi wafanye kama wenzetu wanaofanya mikoani huko, waje hapa walete wakufunzi tujifunze, na hao wakufunzi wanatoa sawa sana bure gharama zao.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa zamani ndugu Pako anaeleza kinagaubaga kuhusiana na chama hicho cha madereva bajaji Tunduma.
Tunakwenda miaka mitatu mitatu, kumaliza miaka mitatu inaitishwa nini? Uchaguzi. Kama unakuhitaji uendelee, utaendelea ndio ya uongozi. Kama wasipokuhitaji utaendelea na uongozi, kwa sababu mtukua tunatumia kula, wagombea mnakuwa wanne watano hata sita, mnapigiwa kula. Ukipigiwa kula, basi unaonekana kiongozi unafaa, unaingia. Mimi nigombea na bwana Swila kabla kusimama kwenye madaraka, sawa. Swila ni kula, nakumbuka jumla la kula zilikuwa kula 1200. Swila alipata kula 300. Mimi tari ikabidi mimi niwe nani? Niwe kiongozi wa bajaji, mwenyekiti, sawa. Tumekwenda, ilipofikia hatua Swila akawa kama anaanza kutekwa na polisi, kwa sababu mimi nilikuwa na msimamo, nilikuwa sitaki mwanachama wangu wote aonewe wala kunyanyaswa. Ila mwanachama akinyanyaswa, akianza dharau, mimi nashirikiana na jeshi la polisi kumdhibiti. Na nilikuwa siwatumii sana polisi, nilikuwa natumia viongozi wenzangu na madereva wenzetu wa bajaji kumdhibiti mtu wa kubadilisha tabia yake. Na mpaka nitoka madarakani niliamua niwaachie waone uzito wa uongozi uko wapi. Alikuwepo OCD Wendo, sawa. Yule OCD alikuwa jirani sana na mimi kwenye uongozi wangu, na alikuwa jirani sana na madereva bajaji. Ndio maana hata anapohama Wendo, mimi niliinuka kama mwenyekiti, tulichanga karibu 600,000 kumchangia Wendo kwa ajili ya kumwaga, kwa sababu Wendo ulikuwa ukilalamika tu mara moja, bwana, kuna trafiki wako fulani anafanya haya na haya na haya na haya, sawa. Alikuwa ni mwepesi kufuatilia na kupata jibu, kisha anakuita wewe, ulienda kulalamika, anamuita na askari muhusika, anampa onyo. Yule askari alikuwa anabadilika. Swila Yaani alichagua yeye kama yeye, sababu yeye alikuwa ni makamu wangu. Nimefuatwa nyumbani na kama awamu nne na madereva zaidi ya 50 50, sawa, wananifuata madereva sana. Hata juzi wamesimamisha barabarani, mzee, kama tulikosea sisi vijana wako, tuomba urudi tuangalie, kwa sababu sasa hivi tukifiwa hamna msaada wowote, tukiwa tunaumwa tukiwa nyumbani hakuna msaada. Lakini wakati wa uongozi wangu mimi nilijali mwanachama anapokuwa anaumwa, sawa, lazima chama kimtibu mpaka apone. Ni mara nyingi nilikuwa nawasiliana na RPC, RPC nani, RTO, sawa, Mbeya. Tunakwenda nikuta vijana wengi wameongezeka, sawa, tunaita watu wa elimu, tunakodi ukumbi maalum, na ukumbi maalum mara nyingi sana tulikuwa tunatumia pale High Class. Wanawapa semina wiki nzima, wanafanya kazi kutoka saa 5 mchana, kutoka saa 3 tunaingia darasani, darasani tunatoka saa 10, wanaendelea shughuli zao wiki nzima.
Kwa muda wiki nzima. Ndio. Na mwisho, swala ambalo limejitokeza ni kwamba vijana wengi ambao tumefanya nao mahojiano siku ya leo wanaomba urudi madarakani. Sasa nini tamko lako kuhusiana na hili swala?
Kama mtu una nguvu zako na una akili timamu, unapohitajika na binadamu mwenzio, una haki ya kumsaidia.
Mapema wiki hii RPC mkoani Songwe Mathias Nyange aliwataka madereva bajaji kuzingatia sheria za barabarani na kuahidi kuwashughulikia wote ambao wataenda kinyume na sheria za usalama barabarani.
Inashuka. Leni ya kushoto mwa barabara kawaida yake ni gari zile zinazokwenda taratibu au zinazotaka kuchepuka kwenda kushoto, na leni ya katikati kwa gari ambazo zina mwendo kasi kidogo, kwa sababu pale ni mjini, gari haziwezi kukimbia zaidi ya kilomita 50 kwa saa. Lakini kwa kuwa leni ile ya katikati ipo, hiyo itasaidia gari zinazokwenda kwa kasi na zinazokwenda moja kwa moja kuweza kutumia barabara ile, ama zinataka kuchepuka kwenda kulia mwa barabara. Hayo ndio matumizi sahihi ya ile barabara. Hilo kwa kweli tunalifanyia kazi, na hivi sasa ninapokuambia askari wako barabarani wanashughulikia hilo ili kuondoa uvunjifu wa taratibu za barabara.
Kukosekana kwa madereva waliokosa elimu ya udereva kumesababisha kutokea kwa ajali nyingi za bajaji hapa Tunduma. Mji wa Tunduma unakadiriwa kuwa na bajaji zisizopungua 800 huku madereva zaidi ya 1500 wakiwepo barabarani wakiendesha bajaji hizo, kwani bajaji moja inakadiriwa kuendeshwa na madereva wawili mpaka watatu. Madereva wengi wamekuwa wakiendesha bajaji bila kuzingatia sheria za usalama barabarani, ikiwemo ile ya kusimama katika vivuko vya watembea kwa miguu.